Comedians wapo, kuna wale wanaoanza from underground na kuna wale ambao tayari washapata jina, lakini ubovu ni kwamba wakifika level fulani huwa wana relax. Wakisha relax, maana yake tena unaanza kuleta kitu kingine, na imekuwa challenge ya tasnia zetu nyingi sana. Kwenye kila tasnia kuna wasanii wakifika level fulani wana relax, lakini kuna mfumo ambao ni mzuri sana kwa wanaoangalia mpira ligi, unaitwa UEFA Champions League. Unaweza kuwa bora kwenye ligi yako, lakini kuna level ambayo inabidi mkutanishwe wababe kwenye ligi tofauti. Ndio maana the best comedy challenge, kwamba haya ni mashindano yanayokutanisha best comedians from different platforms. Wakishakutana sehemu moja, tunatafuta mkubwa wao au mbabe wao au mkali wao, the best out of the best, aweze kujishindia gari, mwingine 5 million, mwingine 3 million. Sasa haya mashindano makubwa kama haya tunafanyeje? Ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo ilibidi tutatue. Tukisema tupeleke kwenye voting, kuna kuwepo na kwenye voting za watu huku nyingine, au tukisema tuwawekee majaji. Hawa watu wamesha perform kwenye platform nyingi na wamesha perform zaidi ya mara 100, 200. Huwezi jaji tu akaja pale akasema umekosea hicho kitu itakuwa ukifanya hivyo. Inakuwa ngumu, sio sahihi. Kwa sababu huyu mtu kasha perform kwenye majukwaa makubwa, kashasimama sehemu tofauti. Basi hizi tuziweke ziwe ni mashindano ambayo ni idea tofauti. Acha tu idea kuwa tofauti, hadi voting idea iwe tofauti. Sasa mashindano haya ni mashindano ambayo voting system mpaka tunaenda kumpata mshindi kweli ni idea tofauti. Comedians wenyewe wanaoshiriki wanakuwa 18. Wanapokuwa comedian 18 wanakuwa tunasema one against one. Kwa hiyo wanashindana mmoja na mface mwingine. Wanapokuwa na face mmoja kwa face mwingine, wanabakia wale wengine 16. Wale 16 ndio wanao vote nani kamshinda mwenzake. Na kura zipo very open. Tunafanya hivi. Msemo mmoja upo kwamba muosha uoshwa. Kwamba kipindi yeye anavotia wenzake, anavote nani kashindwa kati ya wale wawili wanaoshindana pale. Naye kuna wakati atakuja kusimama kuperform mbele ya wenzao. Naye wenzake watakuwa na vote ya nani? Sasa mashindano yako very interesting. Hiyo ni hatua ya kwanza. Mashindano yanaanzia robo finali. Robo finali ndio watu wapo 18, ambao kwa 18 one against one. Kwenye one against one wanatoka 9. Maana yake 9 watakuwa wameshindwa, au kilugha nyepesi ndio wanatakiwa warudi nyumbani. Wajipange kwa mwakani inapokuja tena the best comedy challenge. Ila kwa hawa 9 maana yake wanatakiwa kuingia kwenye semi final. Inakuja tena hatua nyingine ambayo ni very interesting, kwamba kwenye hawa 9 kuna mmoja kwenye round 1 ambayo ilikuwa robo final aliperform best kushinda wote, either alishinda kura zote au nini. Huyu mtu bado hachaguliwi na tuseme watu wanaosema hawachaguliwi na cabinet ya Comic World. Watu wanaochagua wenyewe kwamba nani leo ukiwasha kushinda sisi wote. Comedians wenyewe wanamchagua mmoja qualify kwenda direct to final. Wanaoangalia America Got Talent sijui nini wanaziita hizo golden bars, kwamba huyu ndio alikuwa noma, hatakiwi hata kwenda kwenye hatua inayofuatia. Yeye atakiwa kwenda qualify direct final. Then wanabakia 8. 8 tunachezesha draw, na draw imechezeshwa na wanachezeshwa na ndugu zetu hao comedians tofauti tofauti, lakini mmoja wapo ni Joe Master, ndio maana mnamuona hapa. Hao ndio watakuwa wanachezesha draw ya 8 na face 8. Semi final inaisha, wanabakia wanatoka wanne, wanabakia wanne. Maana wakibakia wanne, maana yake wanaenda final, wanaenda kukutana na ule mmoja aliyo qualify direct final. Sasa final ndio kuna sehemu moja ambayo ni very interesting. Haya mashindano tumeita neno the best. Lengo ni kwamba tupate mashindano ambayo ni mashindano ambayo yanaweza kafanyika East Africa, yanaweza kafanyika Africa, yanaweza kafanyika dunia nzima. Sio mashindano ambayo yana hadhi tu ya kuishia Tanzania. Ni mashindano yenye hadhi ya kwenda kila nchi. Na ndio lengo letu, na tunaenda huko kote. Uzuri StarTimes yupo kila sehemu. So inakuja hatua hiyo ya finali. Finali ni interesting sababu voting imekuwa imetofautisha zaidi. Voting panel inaongezeka sasa. Mwanzo walikuwa wana vote only comedians walikuwa wanashindana. Sasa hivi voting panel tunabadilisha. Kila siku tumekuwa tunajua mashindano yakiisha, wanaweza kuwahoji watu kusema huyu ameshinda, hakustahili kushinda nini, waandishi wa habari wanahusikaga. Tunaelewana?
So our the best comedy challenge inakuja na idea mfumo tofauti wa voting. Finally tunaongeza panel ya voting kama tatu. Influential people watakuwepo, wana panel ya voting. Napozungumzia influential people hapa nazungumzia waliopo kwenye Bongo Movie, waliopo kwenye Bongo Flava and all that. Then kuna panel nyingine wao au influential wanakuwa na voting panel ya watu 10. Then tuna panel nyingine ya comedians ambao hawajashiriki lakini ni wale tayari ni wana influence kwenye mitandao. Nazungumzia kina Dulavan, nazungumzia kina Jaymondi, nazungumzia kwenye so many comedians wale. Wale na yeye ni wana voting panel 10. Watakuwa qualified kuingia kwenye voting. Wapo 10. Then nakuja the funny part and the best part of all ni waandishi wa habari.
Kuzisikia Januari. Director akisema kati kichwa unafuta ndani. Mimi nisiseme sana kwa sababu wanawake tukipata fursa hata tunazitumia. Uongo. Sasa mimi ni mwanamke pia peke yangu kwenye haya mashindano ya The Best, na tumeambiwa tuna perform dakika 20 ambazo sijawahi kuziperform popote. Makofi kwangu, nitaziperform na nitazimaliza. Kwa hiyo mimi nisiongee sana, mimi pia ni mwandishi wa habari, nimesoma journalism and mass media communication. Waandishi wangu wa habari, sasa nyinyi ni wangu sasa, sio wao tena. Tupigiane kula kwenye StarTimes On, mta download muweze kutupigia kula wanawake, muweze kutufikisha sasa hivi huko tunakwenda. Sasa hivi bungeni wanawake wamejaa, rais mwanamke koplo, na mwakani sergeant anaweza kawa nani mwanamke, msikashangaa tu Asma jina limependekezwa, ya mambo mengi. Kwa mimi nisiongee sana, tukapige kula na naahidi kuwachekesha. Nitawachekesha mimi mwenyewe mdomo wangu, nitawachekesha kila kitu. Mkitaka tu kuchekesha mimi nitawachekesheni. Nisiseme sana, niwashukuruni sana waandishi wa habari, tukapige kula kwenye StarTimes Zone. Jina langu itakuwa ni Asma, alafu najulikana kwa sababu niko mwanamke peke yangu, kwa hiyo itakuwa rahisi kuniona. Asante.
Kwa akili yangu ndogo mimi ninavyojua sisi watoto wa kimaskini. Yaani huwezi kuomba gari hapo umeshatoa wewe unajikweza. Yaani sisi watoto wa kimaskini. Naomba mnisaidie kuhakikisha napata hilo gari. Nimekuwa nikishiriki shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kukarabati barabara za mtaani kwetu bila kujua nitazipita na nini. Lakini Mungu si Asmani. Kwa akili yangu ndogo najua nitaipita na crown sasa. Naitwa Said Saidi, ndugu wa Tanzania, waandishi wa habari. Samahani, naomba nitumie Kiswahili sanifu. Ndugu wa Tanzania na wachekeshaji wima pamoja na wachekeshaji wanaotumia mitandao ya kijamii kuburudisha wengine. Naomba mnisaidie kuhakikisha napata kura zenu kwenye kisimuzi cha StarTimes.
Kwa majina naitwa Vincent Njau, jina la uchekeshaji natumia kama Kiredio. Mimi ni maskini wa kutupwa, sina kazi yoyote hapa mjini, nalitegemea ili gari pekee. Sisi ambao hatuna kazi yoyote hapa mjini, masoko yanavyoungua ungua hivi tunapataga moyo sana, sijui watu wanauana sababu hatujishughulishi. Kwa hiyo tunachoshukuru hapo ni pumzi tu. Yaani mwanangu ukiamka unapumua, mshukuru Mungu.
Yamkini inawezekana ulipata 4 hata ya 31 ukasoma udereva. Huwezi kujua Mungu amekuandalia nini mbele. Leo hii ninagombania gari. Kwa Mungu awabariki sana na asanteni sana.
Well, huyu alikuwa ni Eliud. Anayefuata ni kichaa zaidi. Anayefuata anaitwa Aza Boy. Aza, karibu.
Asante. Habari za saizi jamani. Na mimi natamani kumshukuru Mungu ila naogopa nisionekane nimepiga remix. Ujue ndugu yetu ameichukua wimbo Aven nyimbo yake sasa. Yaani ana copyright. Ila si wenyewe tunamshukuru Mungu pia. Niko hapa mbele yenu nikiwa ni kijana mwenye njaa na uchu. Mimi sina uchu wa madaraka kama viongozi wengine. Mimi nina uchu na hilo gari, na naomba pia mnipatie na kitu kingine kinaitwa umaarufu. Nyinyi ndio watangazaji, waandishi wa habari, mtatupigia kura. Mimi ni kijana mwenzenu. Sawa, Wewe chukulia kama mdogo wako. Ndo.